Nyumba yako ina kelele usiku? Pesa inatoka bila mpango? Wageni wanakuja na kuondoka na amani yako? Ni kwa sababu nitakwenda kueleza ni sababu gani zinazopelekea hilo. Na leo nitakufundisha namna ya kulinda nyumba yako kwa kutumia chumvi na moto. Kabla sijakufundisha, subscribe, like, comment, share ili na wengine wapate pia, ili video itakapotoka nyingine usipitwe, uwe wa kwanza kuipata. Jinsi utakavyoweza kulinda nyumba yako kwa kutumia chumvi na moto. Universe imeazimia kukupa msaada. Sasa namna ya kufanya sasa, au kabla sijaenda kwenye namna ya kufanya, naweza nikakupa sababu kwa nini nyumba yako imekuwa na kelele usiku au pesa zinaingia zinatoka bila mpango. Sababu ni hii: milango yako ya nishati ipo wazi. Ipo wazi. Na ndio maana imepelekea shida hiyo. Sasa nitakufundisha namna ya kufanya, na hili utalifanya siku ya Ijumaa. Utafanya ibada ya ulinzi ukichukua, ukizungusha chumvi, yani ukipata chumvi ya mawe itakuwa ni vizuri zaidi. Ukipata chumvi ya mawe, chukua chumvi ya mawe, zungusha nyumba yako yote, weka pande zote nne za nyumba, ukisema hapa pana amani tu. Chukua mshumaa mweupe uwashe, weka mlangoni. Weka mlangoni, mlango mkuu wa kuingilia ndani kwako. Chukua mshumaa huo uweke hapo. Utauacha ukae hapo dakika 10. Moto una tabia ya kuchoma nishati chafu. Moto una tabia ya kuchoma nishati chafu. Wakati wa zoezi hilo, fungua dirisha kwa sekunde 30. Sema, natoa uchafu wote, nakaribisha nuru. Nimekuambia ufanye siku ya Ijumaa. Tena fanya siku ya Ijumaa hii. Utalala kama mtoto. Yaani utakapofanya utalala kama mtoto. Sasa baada ya kufanya, nitaomba uniandikie comment hapo chini, nini kimetokea? Umelala kama mtoto? Umehisije? Umepata amani? Unapata pesa? Utaniandikia comment hapo chini. Ubarikiwe sana sana.